Mundu muka kukuthia ndawa usyaini wake na vana wa Mitu Show na thini loli ya Umbea kwamba ku subscribe vivo tutandange mwana ni follow nthini wa Facebook na TikTok account yakwa na mawa monthe tianda kwete andu ekale nthi withukiisye. Jane akwatwa akuthiie ndawa muthemba wa cocaine kuu kaumaine kake na ndawa isu niyo isu ukuona amiovete vu na isu ni grams 294 sya cocaine. Vala akwatwa aumite Moyale aitransportite aetete vaa musyini wa Ilovi na maofisa ma polisi wese kwithia ni mamwintercept na ni mamukwata. Na ini ikulyo ni ati mama nangata kana ni eikuite ndawa isu na vala siikitwe nukwona undu siovetwe nesa na ikulyo ni kakaindu kakovetwe nesa vyatu kavakitwe chao nikenda usienthia nikalika vaya kateukalya mundu kana ni kavake mauta kuuthokethe kwithia lakini ukwona kovetwe na foil na foil by the way nthaa yi smooth kwekale wamiova nesa na yinthaa yi soft ndikwona kana no ikalie mundu. Na yikulyo yakwa ni wendo vanga okila aungama kaindu kathika vata kathika valuka kana kathithia kuma vu indi wendo vanga aungama kaindu kathithia vita kakavaluka kaindu kovetwe nikwata ni mukene inywe na mundu usu mwana mwatata kumuisya niguo mukwona ailye innocent ndailye ukuna deal ta isu mwana ya na usu ni mundu wina miaka 28 years na nukukuna maundu ma drug trafficking in that way kukuthia ku usyaini. Anyway, na baba na story bangu enda mwikia bia mwambo methukire onthe mpaka mwisho inenda mwithukizie kamwana kanesa na wenda pia wasoma cha kuma bala beka mwana kau. Bye bye.
Ukitumia hizi drugs unafikaga mahali walai bilai hadi unaweza anza kutafuta kitu, kumbe uliweka hapa na unaitafuta huku umesahau.
Sasa hizo ma cocaine hizo manini sasa.
Yeah, zinatoaga mtu stress, unasikia tu uko kwa hewa. So nilifika mahali
Sasa unaweza juaje mtu kama amekunywa cocaine ama amejidunga hiyo ni nyingine ya kujidunga?
katika experience yangu na NACADA, nikitaka tu kujua kenye unatumia nakwambiaga ufanye hivi. Sawa? The moment nimegusa hii kidole yako hivi, nitoe gloves ndo uone venye inafanyagwa. Si ni hivi? The moment nitachuna hii mkono yako na niachilie hivi, hairudi chini. Unaona irudi chini? Sasa hii ni kumaanisha navuta sigara. Haya, unaona hii? Ngoja utaona difference. So umeona hii rudi, hii ni bangi. Kama ni sigara, naangaliaga
Uso.
uso tu, nitakwambia yule ni mvutaji sigara.
Na cocaine.
Uso ama cocaine nayo sasa ni tricky juu ya nini? Unajua ni expensive. Gram moja inauzwa 7500. So hiyo gram moja usifikirie ati ni kitu kubwa, ati gramu moja ya cocaine ufikirie ati ni kitu kubwa sana. Ni size tu kama hiyo.
Kama aka kamawe.
Ako kamawe tu.
Aka sasa.
Hivyo hiyo size. Lakini kitu ukiikula unaona saa hii kuna ka tuseme for example kunyesha. Utapata na jamaa amevaa vest na kinyasa na anatembea tu. Kwanza hata ana sweat. Juu inapeleka damu Na hizi vitu kusema tu ile ukweli, wenye anaingizaga hizi vitu walai hawafanyagi vizuri.
Ndio. Sorry. Unaweza waambia aje wenye wanazileta?
Mwenye analetaga drugs Kenya, kitu naweza yani naweza tu mwambia tu kama Ruto aje wewe evaporate tu. Juu hakuna mpango, unatumalizia vijana. Juu bado kuna kitu nilikuwa naambiagwa inaitagwa civil war. Aje wacha tuwavutishe madawa za kulevya vile masaa tunataka kuwapiga, kama tuseme our neighboring country wanatupea madrugs kwa wingi, ndio mchanganyikiwe, ndio wakitaka kuattack inakuwa rahisi.
Rahisi.
Juu huwezi niambia ati utavuta cocaine ama heroin ati uko active.
Kwa hivyo unazimanga kabisa.
Enda hapa BS hata utapata kijana mwingine anashindaga ako hivi.
Sasa huyu amekula.
Sasa watu wanafikiria anaanguka, watu wanangojaga anguke anguke. Yaani kila mtu ako na style yake ya kudenga. Tunaitaga kudenga. Juu utapata naye mwingine tu ako hivi. Umeona?
Huyu amedenga sasa ni kuzima.
Na huyo mtu asubuhi ikifika, kama ana pesa, Unakumbukaga tu juzi hapa 2017 traffic officer wa Kamkunji Ule mwenyewe OCS alikuwa pale Muthurwa pale mahali unaingia na KPA. Si simu yake ilichunagwa na ikaenda. Yaani ukiingililia cocaine ama hii drugs unaanzaga kama starehe, mara ya mwisho inageuka inakuwa ugonjwa. Aje? You can't do without. Na hamwezi hata elewana na mtu kama hujakula hiyo kitu. Secondly, hata huo mtu mnunulie chakula gani asubuhi, bora hajatoa aroso, hata hiyo chakula kwa ataipiganisha na huko juu saa hiyo yeye lazima atoe lock kwanza.
Mwanzo atoe.
Na lock ya cocaine ama heroin sio kama hizi za pombe, ni zile vitu ziko expensive, unaweza nunua hii.
So ni lazima ndio sasa ndio wanaanza kufanya wizi ndio afford pesa ya kununua.
Very good, very good. Juu obviously mtu yote anavuta drugs, active users, wachana wenye wako rehabilitation, wale active users wenye wako hapa Grogan, eh? Hapo hakuna watu, hata wewe mwenyewe unaweza enda kuwahoji pale wakakuibia. Alafu wanapenda sana ile design ya kupiga piga watu mawe. So nilikuja nikakaa chini nikaonaje, mimi miaka yangu mahali imefika, badala nikae na hawa watoto yaani waendelee kuniingiza ujinga kwa akili, wacha mimi nijitoe. Nikaanzaga tu kukuja pande hii, nikajuaje, sitaki.
Ukajitoa wewe kivyako. Kwa hivyo sasa wewe ndio manake unakanga kivyako.
Mimi nakaaga kivyangu juu ya nini? Pia niko na stress zangu.
Sasa hebu niulize, tu umesema unakaanga kivyako. Sasa unalalanga wapi? Uko na nyumba ama unafanyanga kazi? Sasa kazi umetuambia ni ya kufungulia magari. Lakini sasa una survive aje kununua chakula na maybe kama umekomboa nyumba unalipanga na nini?
Okay, jana nikiwa na Geoffrey kwa ofisi, nikiwa nimesema pale kwa bendera, nilifanya interview. Hiyo interview sijaiona bado, lakini ilikuwa hivi. Unaona pesa ya cocaine ama heroin hainanga tafadhali. Unaona huwa mtu ako ready to die, sawa? Wengi hata wengine wamesurvive bullets, lakini bado yuko. So hata nikiongea na Msiri nilikuwa nasemaje, tafadhalini, na naomba sana in a polite mode, yeyote mwenye anaingiza drugs hapa Kenya, manze, mnatukosea, tunapoteza vijana. Wewe hebu tembea hapa Grogan usikie, utagotea msee, mambo poa, ameshaanza kukuletea mambo ingine hadi unashinda sasa, huyu anaongea. Umeona jia nini? Hii kitu inakupeleka mbio, alafu inafanya heartbeat ina slow down. So heartbeat yako iki slow down, you can't be active, huwezi kuwa na nguvu.
Si ni hivyo? Sure.
So mimi kuwa avoid hao wenzangu ni kuje huku nianze kukaa huku. Niliona kukaa na ase nitarudi wapi?
But drunk.
Obviously ni kitu nakuambia na ni kitu tumezidi kufanyaga. 90% wote wanarudi. Lakini mi progress yangu ukiangalia kwa hii namba yenye nimekupea utaona I'm clean kutoka ile siku nilianzisha methadone hivi hadi wa leo. Si hata hiyo harufu ya bangi, mi ukuja washe bangi hapa nitakufukuza vibaya sana, nitakufukuza vibaya sana juu
Sure. Unataka kusema hakuna kitu unatumia hata fegi.
Mimi najua sitaki tudanganyane bwana, tuongee ile kitu iko. Sigara, sigara mi navuta na sigara navuta juu ya nini? Mawazo, umeona? Na sigara yangu
Lakini ile vitu zingine kama drugs, hiyo vitu zingine ndio uliwacha.
inza niliweka ku pembeni, hii haiwezi nishinda kuacha.
Na sasa for example, sasa mtu sasa leo akuja akwambia anataka kukubadilishia maisha. Wewe unaweza taka ufanyiwe nini ama unaweza taka aje kutoka kwa mtu mwenye anataka kubadilisha life yako?
Manze mimi ni simple person. Aje nikapata mahali tu kwanza pa kukaa, eh?
Yeah.
Bora nimemaliza ile mambo ya methadone juu siko mbali, ni dawa ya hepatitis C ndio ilikuwa imenichelewesha. Mimi nataka niishi tu maisha yangu kivyangu, aje tafute tu ka biashara niweke mahali sawa, nikuwe na kanyumba kangu na mimi niendelee na maisha sasa, nianze from zero, nione kama naweza enda kwa hero. Yenyewe ile kitu haiwezi kusaidia. Stimu ile kitu huwaga ni ya muda, kesho asubuhi utahitaji. Ndio unasikia huko Mombasa wanakuambia aje, huyu ni bibi wa kizungu, usinitamani juu mimi ni more expensive. Umeona? Nikuulize, 40,000 ama 30,000 every day. Niambie tu kama ile realistically hiyo pesa hata wewe uko nayo, uko na uwezo wa kutengeneza hiyo pesa?
Ngumu.
Ngumu.
Si rahisi kuzipata.
Cut, cut.
Usikate, wacha tu tuendelee. Haina shida. Tuendelea. Haya, asante bro.
Huyu wewe mzee wewe.
Haya. Unaona? Ah, huyo ni best yako mnajuana.
Ah, mzee ameanza kuning'ora sana na nilimuona jana.
Eh? Eh. Eh. Haya.
Nimwambia tu afuate shughuli yake.
Ah, achana tu na yeye. Sasa sisi tuendelea na mambo yetu.
Haya.
Unaona? Sasa umesema ukipata ka biashara.
Mimi nipate mahali ka biashara.
Na nilisikia ukisema hauna ID, ukasema Mosiria anaendelea kushughulikia venye utapata ID. Na sasa hii uko na simu?
Simu ndo sina, line niko nayo ya Telecom ya communication.
Na ile laini ulitoa wapi na hauna ID?
Nilipewa na mtu.
Eh.
Yaani jirani yangu yako na Telecom, alikuwa na Airtel na akona Safaricom mbili.
Eh.
So the moment nimepata, nilikuwa na kasimu kengine kadogo, ni ile mvua ndio ilifanya kakakufa, kaliingia maji ndani. Nikajaribu kupelekea fundi anitengenezea akakurudi fine. So ile namba ya Telecom naitumiaga for communication na kuweka data, naangalia vitu za online. So nikiwa na simu juu kama hiyo pesa yenye ilinipita ya huyu jamaa mwenye alikuwa anatoka US, ni kumaanisha kama ningekuwa nilikuwa na simu hiyo chance ingenipita.
Sure.
Juu jamaa alipiga simu, jamaa ako mteja. Na kusema tu ukweli, huyo jamaa yenyewe alinitendea vibaya.
Na sasa nikuulize, kwa hiyo video ya Mosiria, nimeona kuna namba yako iko hapo 071373.
Hiyo namba watu wasitume pesa tena. Huo ndo ameniscam. Hiyo namba isifanye nini?
Isitumwe pesa.
Isitumwe pesa tena. Namba yenye niko nayo ni ya shosho fulani mwenye ananistiri mahali nakaa. Umenielewa? Na huyo hata jana nikiwa kwa ofisi aliuliza Mosiria hivi, ni mambo ya ni pesa ambazo zinaweza niletea shida. Akaambiwa ni ma voluntary, it's a clean money. Ndio shosho akamwambia aje, ni sawa basi, wewe tuma kwa ina jua mshosho ako na kageto kake kako na hapo Pangani.
Hiyo namba.
So yeye sema tu kweli, nimekaa na yeye shosho akulagi haramu.
Na unaweza peana hiyo namba yako basi kama unaijua.
Juu hii ya Telecom naitumiaga kwa data, so nikitaka transaction natumaga kwa shosh. Nikituma kwa shosh asubuhi, akikuja tu ananiambia niliona ka message hapa, hebu angalia kaa ni kako. Nikichukua namwambia shosh ni yangu, hata pin yenyewe najua. Naenda na withdraw, namnunulia pia naye kama maziwa juu yenyewe amenisaidia. Amenisaidia sana. Maana usione hii life ya kukaa huku kwa street bwana, msione mchezo bwana.
Ni ngumu. Haya, sasa for example unataka mtu anataka kukubaia kitu ama anataka kukutumia kitu, si wapatie hiyo namba ya Joshua yenye inatumangwa hiyo kitu.
Namba genuine yenye unafaa kwa saa hii itumwe pesa. Hata jana Geoffrey nilimwambia a cancel ile mambo yote ya juzi. Joe msee alienda kupiga sherehe na ile pesa. Pesa ilipoisha akakuja tu kwa pale pale tu kwa grau. Akaanza ma story story mingi, ngoja do yako niko nayo, hata usijali. Nikamuuliza uko na do yangu ngapi? Ah, si ile ya mwisho tu alituma 2,000. Nikamwambia sawa. Nikaenda kwa mtu mwingine nikamwomba simu ya yani Android phone, nikaweka data on, nikaenda kwa TikTok, nikaangalia nikaangalia, nikaona wote wenye walituma, nikatoka TikTok, nika download ile Mleja, so umepata ile ya Safaricom. Mleja itakuonyesha transaction yoyote ulishifanya na simu yako kuanzia ile siku ulinunua.
Sasa nikuulize, utajuaje transaction yenye ulifanya na simu yako na hiyo simu hauna access yake? Juu laini ni yeye ako nayo
Nilikuwa nayo. Nilikuwa nayo simu. So alikuwa amenituma kitu kwa nikaamua aje, wacha niangalie hiyo simu yake, najua naijua pin, nikaeka ya Mleja kuangalia.
na hiyo simu yake sasa
Alai jamaa sikumsingizia yenyewe, Wakenya walikuwa wameamua kunisaidia. 36,000 ilienda hivyo. Unajua nilipewa pesa ngapi kwa hizo pesa yote? 1200.
ndio ulipewa.
Yeah, 1200.
Na sasa nani?
Hiyo 1200 nikaamka asubuhi nikaona si vizuri msuri anisaidie, nikuje tu na ile kiatu inakaa tilapia. Si nimenunua kiatu? Eh?
At least
So hiyo pesa ulipa ununua hii kiatu.
Juu sasa hizo zingine namuuliza na hakuna do ingine iliingia, ananionyesha zi. Lakini na mimi kutumia psychology yangu nikaona tu. Lakini mimi sipendi haramu pia. Mimi nilimwambia hivi jioni, hiyo hata isikutie stress. Eh? Mimi nimekuridhiki na si mara ya kwanza.
Unaweza mwambia nini?
Kenye naweza mwambia Elvis, unisikize na unisikize kwa umakini. Unaona ujinga ya akili, hakuna venye unaweza kunia kwa sufuria yenye unahitaji kupika nayo jioni. Niliishi na wewe nikikutrust kama ndugu yangu, nilikutoa kwa street nikakuweka kwa nyumba na kuprovidea hadi chakula daily to daily, breakfast, lunch na supper. Alafu pesa yangu unatoka nayo kisirisiri usiku, umeenda na umeenda. Asubuhi naamka na confirm mahali huyu jamaa alikuwa hakuna mtu, naona blanketi tu peke yake. Nikakuwa shocked, nikajua hapa kuna kitu. Na yeye bado namwambia hivi, awache drugs, aje huyu msee ni msee mpoa kabisa, lakini the moment amepata pesa, akianza miraa na mabangi zake na pombe, 3 good days utamuona 3 good days. Akikuja anakuja na malalamishi, mambo itakuwa jo, hata kuna pesa yangu kwa nikampima nikaona wewe sasa hiyo pesa ushaharibu.
Sasa hiyo ripoti ameipata. Sasa hebu ni
So 0713 737 888 mwisho. Mtu asitume pesa kwa hiyo namba. Nirudie, 0713 737 888 mwisho.
0713.
Hiyo namba ni ya scammer, asitumiwe tena pesa yangu, asitumiwe tena pesa yangu.
Haya, peana ile ya ukweli.
Ile namba ya ukweli ambayo na believe hata itumwe pesa ngapi nitazipata ni mwenye amenistiri, sawa? Ni 0728 840 422, 0728, eh?
Hebu rudia tena.
Umenielewa? 0728 840 422. Itakuletea namba ya utasikia tu ni shosho tu, ni shosho fulani, na huyo niko sure hawezi nidhulumu. Na hiyo siku nikipea msiri namba, siku nataka kumpea hii namba huyu jamaa, nilikuwa nataka kumpea namba ya shosho, lakini katika diary yangu nikakuta nimesahau digit moja. Kumbe hata digit moja ilikuwa tu ni 8. So nikaona badala ya jamani muwestie time, nikampatia ya huyo Elvis. Sasa Elvis kutoka hiyo siku akatoka usiku na hiyo pesa, alienda na akaenda hivyo. Na mimi nikamwambia aje, nikatumana kwao juu sistake ako na biashara hapo. Nikamwambia hivi, huyu jamaa wako juzi alikuwa ameshikwa huko na mabangi huko kwa grao. Mimi mwenyewe tu mwenye mnaniitaga chokra. Nikatoka tu hapo nikaenda.